Umetazama mchezo, unafikiri shida ni wapi?
Nje jamani, kaa mpira si mpira, mpira ni mchezo wa furaha jamani. Jamani. Walete.
Majina naitwa Oscar Lampard, shabiki wa Simba Sports Club.
Shabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga hawataki kuongea kabisa kwa hichi kilichotokea.
Kwa nini labda mtangazaji ungewauliza kwa nini hawataki kuongea? Mbona za wakishinda wanaongea?
Labda kwa haya matokeo.
Yaani ni mabaya sana. Yanga ni wabovu shehe. Ni wabovu, mke mkeo tu akikunyima sebleni atakupa ndani. Hamna IHEFU wanaweza kucheza na Yanga. Unajua hii ligi yetu ya Tanzania zinabebwa sana na marefali. Marefali wamekuwa wanatoa ovyo, lakini IHEFU wanakuja na plani nzuri sana. Cha kwanza hawaruhusu timu pinzani zikaingia kwenye box. Ndio maana uliona Zuberi Katwila alikuwa anafanya sabu za kuwakabia mbele kabisa. Hakuna kudharau shehe. Yaani waliofungwa msimu uliopita ndio wale wale walicheza fainali lile kombe la watu waliofeli, walicheza fainali ndio wakafungwa na IHEFU. Na msimu huu amekuja hao amefungwa na IHEFU. Kwa hiyo kufungwa kufungwa tu. Mimi najua hii mechi ya nne, ligi ilianza siku nyingi sana. Huu ni mwendelezo wa ligi tu. Watulie ili sumu ingie. Ligi ilianza siku nyingi, hii mechi ya nne. Sasa ukifungwa ndo ligi inaanza, kwa nini yani? Sababu wewe una pointi 9. Ina maana pointi 9 sasa umezipataje kama ligi ilikuwa haijaanza? Ligi ilishaanza, umefungwa leo, kaa tuliani, uambulie manungu. Yaani cha kwanza ligi kwa kiasi chake sasa imeanza kuwa bora. Kwa mfano ukiangalia hata mechi aliyocheza Azam jana, mechi alizocheza Simba, Yanga, ndio ligi ambavyo inatakiwa, na marefali wanatakiwa wawe fair kwa kila timu yenye uwezo na ujanja kwenye mpira upo. Ndio maana umeona za wachezaji wa IHEFU ni wengi za wamekomaa na wanajua nini ya kucheza mechi kubwa. Unaona zilipofika dakika ya 70 70 80 wakawa wanajaribu kudelay, wanawapandisha hasira. Sababu za kushapandishwa hasira kwenye mpira huwezi ukacheza. Lazima maamuzi yanakuwa mabaya. Waamuzi wamekuwa ovyo kabisa. Kuna mechi nyingi za Simba, Yanga, Azam. Ni kwa mfano kama game ya jana ya Azam, Azam walinyima goli la wazi. Ukiangalia msimu ulioisha kuna game ilikuwa na Namungo kama sikosei, kama sio Gate. Faisal alichezewa foul nje na refari akaweka ndani na mpaka leo ikafungiwa. Kuna game nyingi, game ya Simba mapungufu yapo mengi sana kwa waamuzi, lakini kama wanachezesha hivi mimi nadhani tutapata bingwa aliyekuwa bingwa kweli. Hawajipange tu, unajua kama una kidonda jaribu kujikuna, ukikosa IHEFU wanakukuna.
Mimi naitwa Lista John Francis, ni shabiki wa Yanga African.
Shabiki wa Young Africans, umeutazama leo mchezo, hebu umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri japo ulikuwa unaundava sana, lakini mchezo ulikuwa mzuri. Tumefanya makosa, wenzetu IHEFU wameweza kuyatumia. Ni makosa madogo madogo tu ambayo kocha akaweza kumistake na wenzetu wameweza kutumia.
Kile kikosi ambacho umekiona leo kimeanza, unafikiri mwalimu labda alidharau je?
Hapana kuidharau, wachezaji wote ni wa Yanga. Kwa hiyo hawezi kudharau kikosi. Wachezaji walioanza wamecheza, wamefanya kazi yao vizuri na walioingia wamefanya kazi yao vizuri. Isipokuwa tu IHEFU wameweza kutuwini mechi.
Lakini timu ambayo msimu wa pili inawafunga.
Sawa. Ndio mpira hivyo ulivyo. Wametufunga msimu uliopita na huu msimu ulioanza tena wametufunga, sio sawa.
Kuna issue ya waamuzi hapa, baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba wakati mwingine soka la Tanzania linaharibiwa na waamuzi. Wewe upande wako unasema?
Masuala ya waamuzi mimi sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu ni makosa. Hata Ulaya kuna waamuzi wanafanya vibaya. Kwa hiyo hata hapa ni sawa tu. Kwa hiyo Yanga sisi tumefanya makosa, wenzetu wameweza kutuadhibu.
Simba wana furaha sana kwa hichi kilichotokea, unawaambiaje?
Sawa, na haki ya kufurahi. Hata sisi wenyewe Simba akifanya vibaya Yanga tunafurahi. Ndio.
Na tafsiri yake nini sasa baada ya matokeo kama haya, kwa maana soka letu sasa linakuwa matokeo yatabiriki?
Kwanza sisi na sisi kwa Yanga kesho tutakuwa upande wa prison. Kwa hiyo na sisi tutaombea wenzetu wanaotufukuza kwenye hii ligi wafanye vibaya kwa sababu kwenye hii ligi ni Simba na Yanga.
Naitwa Elia Ndete, shabiki wa Young Africans. Kwa kuzungumzia ubora, sidhani kama wao watakuwa bora zaidi, isipokuwa kuna mbinu tu za kiufundi ambazo wao wanazitumia kupata matokeo wanapocheza na Yanga. Hii imekuwa mara ya pili sasa kushinda kwenye uwanja wao wa nyumbani imekuwa ni kazi ngumu. Wana mbinu fulani ambazo wanazitumia zinawafanya wapate matokeo. Hiyo imekuwa ni kweli. Waamuzi wa kibongo sasa hivi yani maamuzi yao yamekuwa sio sahihi. Hata mechi hivi za hivi karibuni, mechi ya Azam jana nimeiangalia Azam na Dodoma Jiji. Kuna goli lilifungwa, lile goli lilikuwa ni goli halali, lakini wenyewe wameweka wamesema sio goli. Hatuwezi kubishana nao, sijui wenyewe walionaje, lakini sisi tumeangalia tumeona ni goli. Na maamuzi ya sasa hivi yamekuwa sio halali sana. Hata ukiangalia mechi ya leo, muda uliopotea na muda ulioongezwa ni vitu viwili tofauti. Tulitegemea refa angeongeza hata dakika 15 kwa sababu muda uliopotea ni mwingi sana. Wamepoteza sana muda. Alafu tena kuna vitu vingi, kuna matukio yalikuwa mengi, yani sio kwamba eti uje uongeze dakika 6. Dakika Ni zaidi ya 10.
Kwa majina kwanza naitwa Seve. Hapa mtaani nafahamika hivi. Kwenye swala la mpira wa Bongo, kiukweli mimi sio shabiki mpira wa Bongo. Nafuatilia kidogo kama hivi leo nimekuja kuangalia mpira. Mpira wa leo kiukweli mpira ulikuwa mgumu. Yanga wamepata tabu sana kutafuta ushindi, imekuwa ngumu. Naona kidogo mechi zimekuwa ngumu sasa hivi, soka limebadilika. Watu wanakaza kweli. Of course ni kweli kwa sababu hata kwenye mechi ya jana ya Azam kama umeangalia kuna goli lilifungwa wakaweka offside. Ina maana kama ingekuwepo VAR ile lilikuwa ni goli. Mwamuzi alikosea kuweka nini offside, ile lilikuwa ni goli. Bwana itabidi waboreshe. Mimi naona kitu cha kuwashauri, waboreshe mpira ueleweke, maana kiukweli jana, yani ile mechi ya jana mimi sijaipenda kiukweli ya Azam. Azam alikuwa anashinda.